السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله تفرد بالربوبية والألوهية كمالا، واختص بالأسماء الحسنى والصفات العلى جلالا. أحمده تعالى وأشكره على سوابغ نعمه إفضالا، وجزيل عطائه نوالا، وأسأله المزيد من فضله دعاء وابتهالا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمر بالتمسك بالإسلام وسطية واعتدالا. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المبعوث بأوسط شريعة وأكملها خلالا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، أكرم بهم صحبا وأنعم بهم حالا، والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما يترى غدوا وآصالا. أما بعد، watukufu wa Kiislamu, na muhimidi Allah wa pekee kabisa katika uungu wake na katika ibada zake, kakamilika katika hilo, wa pekee kabisa katika majina yake mazuri na sifa zake zilizokuwa juu. Na muhimidi mara tena, na mshukuru Allah kwa neema zake nyingi alizotumiminishia, alizotufadhilisha kwazo. Na mshukuru tena Allah kwa upeo wake mwingi wenye kufatana. Namuomba Allah tabaraka taala nizidishie fadhila, dua yenye unyenyekevu, na shahidilia hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Allah ambaye ameamrisha tuushikilie Uislamu kati kwa kati bila ya kukaza wala ya kurahisishia. Na nashukuru na hali ya kuwa nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake, ni mtume wake, mtume ambaye katumwa kwa sheria ya kati kwa kati, sheria iliyokamilika, sheria iliyokuwa nzuri. Allah msalie, msalimishe mtume huyu na maswahaba zake ambao ni watu wa bora kabisa, watu ambao hali zao uchaji Allah tabaraka wa taala muweke katika vitendo, hata katika maneno yenu. Wallahi, ni mara ngapi tumewaona watu kwa sababu ya uchamungu Allah akawapa mali, kwa sababu ya uchamungu Allah akawafanya wazuri, kwa sababu ya uchamungu Allah akapendezesha hali zao, kwa sababu ya uchamungu Allah akawalinda na upotovu na kupinda, kwa sababu ya uchamungu Allah akapendezesha dunia yao. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, tafuteni pamba ya safari, hakika pamba ya safari njema ni uchamungu. Maashira almu'minin, buliya ba'd ahli alislam bimujanabati almanhaj alwasati alwadda' fa'ashu hayata alifrat waltafrit wasalaku masalika alghuluwi waljafa, ودين الله وسط بين الغالي فيه والجافي عنه والمنبت لا أرضا قطع ولا ظهرا أبقى. Watukufu wa Kiislamu, baadhi ya watu katika Uislamu walipewa mtihani wakaacha mwenendo wa kati kwa kati wenye nuru, wakaishi maisha baadhi yao ya kuzidisha, wengine ya kurahisisha, wengine wakapitia njia za ukakamavu, wengine wakapitia njia za dini chache. Lakini dini ya Allah watukufu wa Kiislamu iko kati kwa kati, baina ya mwenye kuzidisha na mwenye kurahisisha. Qala Allahu Ta'ala, Allah anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ndivyo nimekujalieni nyinyi ni umma wa kati kwa kati. Walaqad uniya ulamau lislam bibayani haqiqati wasatiyah alwaridati fi hadhihi alaya wa hiya la takhruj an ahadi alma'nayayn almashhurayn. Ulama, hii aya ambayo Allah alitaja kwamba Waislamu tuko kati kwa kati, waliifasiri tafsiri mbili.
Tafsiri zote mbili zinaoana, yuaddiani ma'nan wahida, zote zina maana moja. Awaluhuma, tafsiri ya kwanza, wasatan ay khiyaran udula, wa minhu qawluhu ta'ala qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Hapa maana ya kuwa kati kwa kati ni Allah anatutaka tuwe wacha Mungu, tuwe watu bora, na ushahidi wa hilo ni kwenye kauli ya Allah nyingine aliposema qala awsatuhum, akasema wakatikati miongoni mwao, alam aqul lakum laula tusabbihun, si nilikwambieni msabbih Allah, mche Allah. Na wana tafsiri wanasema hapo katikati miongoni mwao ni mcha Mungu. Hum wasatun yarda al-anamu bihukmihim, ni wale wacha Mungu ambao Allah anawaridhia hukmu yao. Wa huwa qawlu jumhuri al-mufassirin alladhi rajjahahu al-imamani al-jalilani al-hafidhan Ibn Hajar wa Ibn Jarir wa Ibn Kathir rahimahumullah. Hii kauli ndio kauli ya wengi katika ulama, wanasema kwamba Allah alikusudia hapa watu wacha Mungu wathani, na kauli ya pili annahum wasatun baina janabai al-ifrat wat-tafrit. Maksudi ya hii aya ni wale watu wa kati kwa kati, si wakaziaji wala si warahisishaji. Jaa hadha fi siyaqi limtinan ala hadhihi al-umma al-muhammadiyya, kwa sababu ukitizama aya ilivyoletwa kana kwamba inakuja kuusifu umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulivyokuwa katikati. Fala taghlu fi shay'in waqtasid fakila tarafai qasdi al-umuri dhamimu. Jilinde sana mja Muislamu, usizidishi kitu, uwe kati kwa kati. Nyanja zote za pembezoni mwa kati kwa kati zina dosari kubwa. Yaqulu ar-rahmatu al-muhda والنبي المصطفى والرسول المجتبى والنعمة المسدى صلى الله عليه وسلم. Anasema huruma wa Allah kwetu, neema ya Allah aliyotutumia, nabii aliyechaguliwa, mtume mbora kabisa. Bashiru wala tunaffiru, wayassiru wala tuassiru, wabashirieni watu mambo mazuri, waambieni watu mambo mazuri, msiwaambie watu mambo mazito mkawafanya watu wakakimbia. Rahisisheni, msikazi. Qala Abu Musa radhiyallahu anhu, anasema sahaba wa mtume mwema Abu Musa, kana yaqulu li ahadina, Mtume sallallahu alayhi wasallam haya maneno alikuwa anamwambia mmoja wetu pindi anapomtuma kwenda kufanya da'wa, pindi anapomtuma kwenye kijiji, alikuwa anamuagiza, anamwambia nenda katika kile kijiji, jitahidi uambie watu mambo mazuri, usiwaambie mambo watu ya kuwakimbiza, urahisishe, usikazi. Waqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema tena pia, inna ad-dina yusr faawghilu fihi birifqa walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, hakika dini ni nyepesi, ipelekeni kwa wepesi, na hatoikaza dini yoyote isipokuwa itamshinda. Waqala salla alayhi Allahu wa sallama ma damat al-ardu wa ma damat as-sama, akasema tena Allah msalie amsalimishe maadamu ardhi na mbingu zingaliki. Halakal mutanatti'un, watu wenye kukaza hao ndio wamehiliki. Waqala aidan sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema pia inna ad-dina matin faawghil fihi birifqa wala tubaghid ila nafsika ibadat Allah fa innal munbatta la safaran qata' wala dhahran abqa. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, hii dini ni pana sana, ipeleke kwa wepesi, usifanye nafsi yako ikashindwa kuvumilia ibada. Qala Ibn Hajar, anafasiri hadithi Ibn Hajar rahmatullahi alayhi, anasema maana yake mtu usikazi kwenye vitendo vya dini ukaacha wepesi, utakuja kushindwa na hutoendelea. Watukufu wa Kiislamu, walwasatiyatu ya ibadallah manhaju salafu hadhihi al-umma, ukati kwa kati ndio mwenendo waliotutangulia katika huyu umma. Yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Shaykhul Islam, fa innal firqata an-najiyata ahla sunnati wal jamaa Hakika kundi ambalo litaokoka siku ya Kiyama, kundi la Ahlusunna wal Jamaa, yu'minuna bima akhbara Allahu min kitabih, huwa wanaamini yale ambayo Allah ametuhabarisha kwenye kitabu chake, min ghairi tahrifin wala ta'til, bila ya kupindisha wala ya kukataa, wala takyifin wala tamthil, wala bila ya kutaka kujua iko vipi hiyo sifa ambayo Allah amezungumza, wala ya kumpigia Allah mfano. Wao wanakubali sifa za Allah zote. Bal hum wasatun fi firaqi al-umma, Ahlusunna wal Jamaa wanakuwa kila siku katikati kwenye kundi zote za umma, kundi zote za bid'a, wenyewe utawakuta kwenye mambo yote wako kati kwa kati, kama anna al-ummata wasatun fil umam. Hivyo basi ukitizama hata Uislamu uko kati kwa kati baina ya dini zingine. Ikhwata al-aqida, ndugu zangu, tunachangia aqida. Watatajalla wasatiyatu al-islam fi majalatihi kulliha, na Uislamu katikati wake uko kwenye nyanja zake zote. Fil qadai wal qadar, ukitizama kwenye nyanja ya masala ya aqida ya makadara, wasatun baina nufati almughalin, baina nufati alqadar walmughalina fihi. Utakutana ummati wa Kiislamu kwenye masala ya makadara uko kati kwa kati, hauko pamoja na wale waliokataa makadara, hauko pamoja na wale waliochupa mipaka kuzidisha makadara. Kuna watu wanasema kwamba Allah hakupanga makadara, wengine wanasema mwanadamu huna uchaguzi wala utashi, ngoja yenye Allah amekuandalia. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wakaja kati wakachukua kauli zote. Fi mas'alati al-iman wasatun baina man jafau al-murji'a wa baina man ghalau al-khawarij. Hata ukiingia kwenye masala ya iman utakutana Ahlus Sunna wal Jamaa as-salafu salih wako kati kwa kati, hawarahisishi sana kama kundi la Murji'a. Wao wanasema kwamba ukiwa tu mwaminifu wala usijali, fanya utakayo, wewe ni wa peponi, almuhimu una shahada mbili. Ahlus Sunna wal Jamaa hawakubali hiyo kauli, wala kauli nyingine ya kukazia ya makhawarij waliposema Muislamu kithubutu kukanyaga dhambi kubwa, wewe tayari ni mtu wa motoni. Ahlus Sunna wal Jamaa wako kati kwa kati. Wayalhaqu bidhalika alhukmu bitakfir watabdi'. Na haya masala yanaambatana sana na kumkufurisha mtu na kumbidiisha mtu. Fa ahlu lhaqi la yukaffiruna bidhunubi ma lam tustahal, watu wa haki, watu wa sunna hawawezi kumkufurisha mtu anapofanya dhambi maadamu hakuihalalisha. Kama lam yaj'al almudhnib kamila aliman. Pia watu wa haki, watu wa sunna, watu wa masalaf huwa hawa mjalii mwenye kufanya dhambi kwamba imani yake imekamilika, bal huwa mu'minun biimanihi fasiqun bikabiratihi. Wana maneno mazuri sana matamu, ala yanafanana, ni masala mamoja ya kumbidisha mtu na kumkufurisha. Fala yubaddi'una man waqa'a fil bid'a in kana muntalaqatuhu sunniya. Huwa watu haki masalaf waliokuwa kati kwa kati hawathubutu hata kidogo, bali wanauoga mkali sana wa kumtupa mtu kwenye bid'a kwa sababu amefanya baadhi ya bid'a, ikiwa kwamba anajulikana ni mtu wa sunna, huwa anampa udhuru. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Allah anasema hii ndio njia yangu iliyonyooka, ifateni, msifati tu njia twingine twingine, kutakupelekeni mbali na njia yangu. Huyo ndo wasia, ufateni ili muwe wacha Mungu. Nafa'ani Allahu wa iyyakum bilqur'ani alazim wa bihadi sayyidil mursalin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim aljalil wa lakum ولكافة المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه كان حليما غفورا. حمدا كثيرا طيبا مباركا كما يحب ربنا تبارك، صلوات الله موصولة مباركة على النبي وتسليماته مباركة. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله، enyi waja wa Allah, mcheni Allah.
Watahallau bilmanhaji alwasat kama sharahu Allah, wastaqimu ala alwasatiyati kama sannahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wasara ala dhalika salafukum as-salihu alayhim ridwanullah. Waja wa Allah, kati kwa kati kama jinsi Allah alivyoweka kwenye sheria yake, kuweni kwenye msimamo wa kati kwa kati kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotupeleka kwenye sunna zake, na ndivyo masalafu waliotutangulia Allah waridhie walivyoishi. Alkhawariju kafaru al-umma wa ba'dhu almutashaddidina min ahli sunna bada'u al-a'imma. Makhawarij wamekufurisha umma na baadhi ya watu wenye kukazia katika wana wa sunna wakabidiisha watu maimamu wazuri wazuri na watu hovyo hovyo na mashehe. Qadiman bada'u Qatadata wa Aba Hanifa wal-Bukhari wa ghayrahum, wa fi zamanina hadha bada'u Ibn Baz wa Ibn Uthaymin wal-Albani, wa fi biladina bada'u ba'd al-mashayikh. Huko zamani wakati wa matabiini wako vigogo katika ilmu walibidiishwa, Qatada, Aba Hanifa, al-Bukhari na wengineo wengi. Wakati wetu wa leo walithubutu watu wengine kwenye mitandao mtaona wakambidiisha Ibn Baz, Ibn Uthaymin, al-Albani. Ukija kwenye wakati wetu huyu kwenye vijiji vyetu hivi kuna baadhi ya mashehe wazuri bado wanaendelea wakila wakikanyagwa kwa kubidiishwa, watu wanawasema vibaya kana kwamba wanatafuna karanga. Wa sadaqa Dhahabi, amesema ukweli Dhahabi. Walau anna kullama akhtaa imamun fi ijtihadihi fi ahadi almasail khata'an maghfuran lah qumna alayhi wa badda'nah wa hajarnah lama salima ma'ana labna Nasr wala ibn Manda wala man huwa akbaru minhuma wallahu huwa hadi alkhalqi ila alhaq wa huwa arhamur rahimin fana'udhu billahi min alhawa wal fadhadha. Anasema ukweli Ibn Baz Adh-Dhahabi, anasema wallahi laiti kila tunapomwona mtu anateleza anakosea kwenye baadhi ya masail, baadhi ya pointi kwenye dini ambazo anaweza kasamehewa, tukasimama kidete wala tukuchelewa, tukamtupa katika bid'a, tukamuhama, huyo hafai. Wallahi hangesalimika alim katika ulama wakubwa aitwa Ibn Nasr, wala haalim katika ulama wakubwa Ibn Manda. Hawa watu wawili ni ulama wakubwa, walikuwa wamegombana baina yao wakabidishana, huyu anamuita huyu ni mtu wa bid'a na huyu anamuita ni mtu wa bid'a. Kama tukichukua kila anapoitwa mtu ni mtu wa bid'a tukakubali, basi na hawa wawili wote pamoja na ukubwa wao wangekuwa ni watu wa bid'a pia. Hangesalimika hata mkubwa zaidi yao hawa maulama, kwa sababu hakuna isipokuwa amesema vibaya. Imamu Dhahabi anasema wallahi ma min imamin kamil fi imamihi illa wa thammatu jahlatin min almuslimin hatu alayhi, hakuna yeyote katika ulama wakubwa isipokuwa pako baadhi ya wajinga walimtia dosari. Watukufu wa Kiislamu, tumwombe Allah tabaraka taala tukinge na ukali wa matamshi na kufata matamanio na kuwaweka watu kwenye ubaya na kuwachukia na kuwahama na kuwasema vibaya na kuwabidiisha na kuwakufurisha bila ya misingi ya kisheria. Na Allah ndio mwenye kuelekeza waja kwenye haki na yeye ndio mwenye huruma. Allah tuongoze. Watukufu wa Kiislamu, zipo sifa kadhaa ambazo zinaonyesha mtu mwenye kukazia. Kwa hiyo ukijikuta miongoni mwazo, acha, badilika, usikazani, maana sheria imeweka wazi wazi sifa kama hizi. Chukua hizi sifa kadhaa na ziko nyingi, ukiziona kwa mtu basi yuko na tashaddud, iko na kukazia, wala hatuhitaji majina kuyazungumza, bali ni kunabihi na mtu kukosoa. Min madhahiri almanhaji tashdid an-nasihatu alania. Katika muonekano wa kumjua mtu mkaziaji, huwa ananasihi watu na mashekhe wazuri hewani, kwenye mimbar, mbele za watu anamnasihi mtu, na labda anaweza akamtaja hata jina. Qala Sheikh As-Suhaimi hafidhahullah, al-khata'u yunkaru mutlaqa wa imma al-inkaru ala al-mukhti wa amma al-inkaru ala al-mukhti fayakhtalifu bi ikhtilafi halihi. Anasema mmoja katika mashekhe wakubwa sana aitwaye Suhaimi kwamba kosa mtu akifanya kosa likaripiwe, likosolewe, lisiachwi, lipigwe kipondo, lipigwe rad. Kosa mtu akikosea lazima likosolewe, lazima liezekwe. Ama kumkosoa na kumradi mtu inatofautiana na watu, inabidi uwe makini, utizame vizuri. Fa in kana almukhti Min ahli alilmi almarufin bilkhairi wassalah, ikiwa alikosea mtu mwana wa elimu anajulikana mjini kwa kheri na uzuri, fa inna alwajiba alakhdhu biyadihi wa nushuhu sirra wa hifdhu karamatihi wa makanatihi amama annas waddua lahu bil anatolea mawaidha, tunamjua kwa uzuri. Akikosea wajibu kwetu tumchukue mkono wake, tumpeleke siri, tumnasihi, tuhifadhi heshima yake, tuhifadhi manzila yake, sehemu yake mbele za watu, kisha tumwombee dua kwa wingi ya kheri, na Allah muongoze na amsuluhishe badili ya kumwanika kama karanga. Watu kufa Kiislamu, min madhahiri dhalika almanhaj, utajua vipi manhaji iliyokazia? Allah tusalimishe sote miongoni mwayo, atusalimishe sote katika hii manhaji. Alfadhadha, ukali wa matamshi, utovu wa adabu kwenye ulimi. Qala Sheikhuna al-Abbad, anasema Sheikh al-Abbad, an yakuna raddu birifqin walinin wa raghbatin shadidatin fi salamati al-mukhti min al-khata. Unapotaka kumradi mtu, kumkosoa mtu, jitahidi umkosoe kwa wepesi, kwa ulaini, huku ukitamani sana aongoke katika kumkosoa kwako, aepukane na kosa. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, Sheikhul Islam anasema fa ahlu sunnati, watu wa sunna, hum a'lamu nnasi bilhaqi wa a'rafuhum wa arhamuhum bil khalq. Watu wa sunna ndio wanajua sana haki. Ukitaka kuijua haki ni kwenye madhhabi ya watu wa sunna, kwenye madhhabi ya watu wa salaf. Lakini pia watu wa sunna ndio watu wa kwanza kabisa wana huruma sana kwa watu hasa wanapokosea. Min madhahiri dhalik, na katika mwenendo au dalili za mwenendo huyu wa kukazia alhasad. Kuna wakati mtu unakutana unaingiliwa na hasad kutokamana labda mtu anakushinda jambo fulani, unajikutana umembidiisha tu kwa kufuata matamanio. Lamma warada al-Imam al-Bukhari Naisabur ijtamaa an-nasu alayhi, alipoingia Imamu al-Bukhari kwenye kijiji cha Naisabur, walimpokea watu, wameenda kumpokea mwendo wa masafa marefu sana. Watu wakampokea Imamu al-Bukhari, mji mzima hakuna aliyebakia, si shehe, si imam, si ustadh, si maamuma, wote wakaenda kumpokea Imamu al-Bukhari. Wakamwaga chakula, wakarusha halawa, vyakula vizuri vizuri, tende, wakamwaga na pesa, watu wakapokea, wakachukua pesa, watu wakaogota pesa. Hakuna mtu aliwahi kumpokea kama Imamu al-Bukhari. Alipoingia mjini, darasa lake wamejaa watu wengi. Hasadahu ba'du man kana fi dhalika alwaqti min mashayikh Naisabur, wakamhusudu baadhi ya mashehe ambao walikuwa hicho kipindi katika kijiji hicho. Waqila lilbukhari, wakaenda kumuuliza Bukhari, eshi lhila lana fima bainaka wa baina dhuhulay kullu man yakhtalifu ilayka yutrad. Imamu al-Bukhari, hali ishakuwa nzito, shehe wetu mkubwa wa hichi kijiji ameshasema uko mtu wa bid'a, na atakayethubutu kuja kwenye darasa lako anafukuzwa na anabidiishwa. Tufanye vipi? Qala al-Imamu al-Bukhari, Imamu al-Bukhari akasema, kam ya'tari dhuhuliyu al-hasad, kam ya'tari dhuhuli al-hasad fi al-ilm wal-ilmu rizqu Allah yu'tihi man yasha. Kwa kweli adhuhuli ananihusudu kwa sababu ya elimu, na elimu ni riziki ya Allah, Allah anampa amtakaye. Watukufu wa Islam, sote wallahi tumeumbwa tuko na hasad. Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu lake, thalathatun, vitatu, la yanju minhu abd, hataokoka kwavyo mja yoyote. Penda usipendi, kuwa mcha Mungu mpaka vitabu vikuangukie, lia kwa ibada, jikurubisha kwa Allah. Hivi vitu vitatu havikutoki, vipo na wewe. Sasa yule mtu wa kawaida, Muislamu wa kawaida ndo mcha Mungu, mcha Mungu kabisa, alishikilia ucha Mungu. Vitu vitatu lazima viwe pamoja nawe. Cha kwanza alhasad, sote tumeumbwaga na hasad. Cha pili adhan, kuzani, sote tumeumbwaga na kudhani. Cha tatu mkosi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafanya vipi kama tumemwona vitu kama hivyo vibaya? Mtume anakukosoa, anakuambia utakapomhusudu mtu, la siyama sana sana unapokuwa na mtu kwenye jambo fulani, Mnalikimbilia au unatarajia ulipate. Kama akipata mwenzako, mara nyingi hasadi inaingiaga. Na ndio maana unasikia mtu anaikaa kabisa na mwenzake, wale mali za mayatima wanakula wale, wanaiba mali za mayatima. Umekuwepo naye wakati alienda kupiga saini alivyochukua. Mwingine anakwambia hapana, zile mali za drug zile. Ukichunguza vizuri, husda. Wanakufukuza kwenye nyumba ya kupanga, huna pesa, hukula jana vizuri, hukushiba, ndio unaamua kumsema mwenzako. Thalathatun la yanju minhu abad. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, vitu vitatu haokoki kwavyo mwanadamu: husda. Na ndio maana al-Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi alayhi anasema, Allah amridhie na amhurumie, anasema wallahi hakuna wakati hata mmoja ambao umepita baina ya wana wa elimu hawakusemana vibaya na kuhusudiana. Huyo wakati haupo. Kalamu al-aqrani yutwa wala yurwa, anasema maneno ya watu wako kwenye generation moja, wakati mmoja wanachangia kitu. Tazameni hata wapigaji mziki, tazameni mashehe, mkikutana kwenye jambo lolote, haya maneno wanaposemana vibaya, Waislamu msimu mnayapa masikio, jifunike shuka. Ukisikia mashehe mara nyingi sana wanatukanana, jifunike shuka, lala, usiwe upande wa huyu wala wa yule. Anaendelea anasema, la siyama idha laha laka annahu liadawa au lihasad au limadhhabin, hasa hasa ikiwa kwamba kuna dosari baina yao, kuna uadui, kuna jambo fulani wanachangia, au labda sababu ya wao kugombana, huyu kwenye madhehebu hii, yule katika madhehebu ile, au sababu ni husda. Ya subhanallah, sababu ni husda. Mashehe wanapogombana sababu ni husda, anasema hivyo Imam Dhahabi. Anaendelea anasema, wala a'lamu asran min al-usur salima ahluhu min dhalika, sijui wakati hata mmoja uliwahi kupita wakasalimika watu katika hicho kipindi bila ya kuhusudiana. Walau shitu la sarartu min dhalika, la sadartu min dhalika kararis, ningetaka kuandika bifu za masheikh kuanzia huyo wakati wa matabiin, ningeandika vitabu vyenye mijeledi mingi sana. Hakusalimika hilo isipokuwa watu wa kweli na manabii. Kwa hiyo siku yoyote jitahidi ujihimize na kushikilia kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema, walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Mwaminifu mzuri ni yule akija akiona magomvi ya watu ambao labda wamemtangulia au ambao wako pamoja naye wakati wake, yeye anamwambia Allah nisamehe mimi na wenzangu hawa wamefanya makosa, wasamehe. Haendi kwenye makundi, hana ushabiki. Kisha anasema Allah tuondolee mafundo katika nafsi zetu tunapohusudiana. Watukufu wa Kiislamu, katika alama za watu kuwa katika tashaddud, katika kukazia, na Allah tabaraka taala anamuomba atusalimishe na hali kama hizi. Husda ni kitu kizito sana, tumuombe sana Allah tabaraka taala atukinge. Katika alama, kushughulika na rudud, kuwa mwingi wa kupiga rad ni dalili ya kukazia. Alishtighalu birudud ni dalili ya kukazia. Qala shaykhuna Sheikh al-Abbad, huyu ni mmoja katika mashekhe vigogo. Kila mtu ambaye ni munsif anamkubali kama ni katika mashekhe vigogo. Anasema idha hasala ar-raddu min insani ala akhar yakunu qad adda ma alayhi, ukishamkosoa mtu kwa njia nzuri imetosha, imetosha. Fala yashghalu nafsahu bimutabaati almardud ilayhi, almardud ilayhi, usishughuliki sasa akitoa natoa, akitoa natoa, usishughuliki na hayo, hayo ni tashaddud. Bal yashtaghilu bililmi alladhi yaudu alayhi wa ala ghairihi binaf'i alazim. Ukishakosoa mtu alikosea, shughulika sasa na kuwapa watu elimu, watu wafaidike. Khulasat alqawl, kwa kifupi kwa Kiislamu, wa kullu dhalika min nazaghati shaitan, haya yote ni katika kutushawishi na kutupoteza shaitani. Anasema Allah, wa qul liibadi yaqulu allati hi ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, waambie waja wangu wawe wengi wa kusema mazuri, usiseme mabaya. Shaitani ana tabia ya kuwachonganisha.
Kwa lile neno lilolitoa libaya, shaitani anaanza kuchonganisha. Watukufu wa Kiislamu, tujikinge sana kuwa wakaziaji sana na kuwa rahisishaji sana. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim anasema ma min amrin illa walishaitani nazghatan, hakuna jambo lolote isipokuwa shaitani anakuwa anatafuta njia mbili za kuwapoteza watu, imma ila ghulu wa imma ila taqsir, wala yubali biayhima dhafir. Imma afanye gisi yote uwe mkaziaji, au pia afanye gisi yote uwe mrahisishaji, na lolote lile utaingia yeye linamridhisha. Na dini ya Allah ni kati kwa kati. Watukufu wa Kiislamu, mujma'ul qalb, kauli yangu ya mwisho, hadhari hadhari minhu wakhshayan kama tukhsha ad-daraghim wasabanta wajanibuhu wazailuhu hadhari wa kun kasamiriyi idha lumista. Jitahidi ujikinge na manhaj ya kukaza, jitahidi ujikinge na manhaj ya kurahisisha sana, kama gisi unavyoogopaga simba na chui. Jiweke mbali kabisa na mwenendo kama huyo, jiweke mbali, usishiki mwenendo huyo, kama gisi Allah alivyomwadhibu Samiri, hakuweza kushika kitu chochote duniani, akawa amekufa hivyo. Ala wasallu wasallimu rahimakumullah ala al-imam al-hanifiyya almabuthi bil-i'tidali wal-wasatiyya. Msalieni msalimisheni mtume wa hii dini nyepesi, msalieni msalimisheni mtume ambaye alikuja kutufundisha ukati kwa kati, kama amarakum bidhalika rabbul bariya, ndivyo alivyokuamrisheni Mola wa walimwengu. Qala ta'ala fi muhkami tanzilih wa asdaqi qili, anasema Allah kwenye ushusho wake tukufu kabisa na maneno yake mazuri, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amali alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allah tunakuomba utupende, Allah tunakuomba utupe mapenzi yako. Allah pia tunakuomba wajalie wenye kukupenda watupende. Allah tupe mapenzi ya vitendo vyako vizuri. Allah tupe mapenzi ya kupenda vitendo vyako vizuri. Allahumma inna nas'aluka aishan haniya. Allah tunakuomba maisha mazuri, wa mitatan sawiya, tunakuomba utupe kifo kizuri. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya nasir alhaqi fi badrin wa fi uhudin wa fi hunain ghadat alhashr idlana. يا منجي النوح في الطوفان من غرق، يا صادق الوعد لما وعده حانا. يا رب أيوب يا كشاف كربته، يا رب ذا النون إذ ناداك والهانا. يا جامعا شمل يعقوب وقد ظرفت عينان أحزانا. يا رب يوسف بعد السجن مكنه فنال ملكا وآباء وإخوانا. يا رب موسى وهارون وقد عبرا، يا ملقم البحر فرعون وهامانا. يا ملقم البحر فرعون يا هامانا. يا ملقم البحر فرعون وهامانا. يا واهبا عيسى، يا واهبا مريم عيسى بدون أب لما اصطفيت قديم آل عمران. يسر لنا ربنا ما كان أعيانا. Allah turahisishie ambayo ni magumu kwetu. Waltuslih lana shana, na utuongoze utusuluhishe mambo yetu. Ya rabba Jibrila wa ya rabba Jibrila wal malaikati qatibatan, ya rabba kulla taqiyin bituqazdana. Ewe Mola wa Jibril na malaika wote, e Allah tunakuomba utuzidishe ucha Mungu. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.